Tulitangaza kuna wachimbaji wadogo 6 wamefukiwa katika mgodi wa madini huko Nyangalata wilaya Kahama. Na tangu tarehe 5 ile nadhani Wizara ya Nishati pamoja na uongozi na wachimbaji wadogo walifika pale. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuwafikia wale wachimbaji. Kwa bahati mbaya tulishindwa kutokana na shimo lenyewe lile au mgodi kutitia. Lakini jana napenda kutoa taarifa kwamba wale wachimbaji waliokuwa kule chini ya mgodi wamepatikana wakiwa wazima, na watano kati ya wale 6 wako hai na hivi sasa wako katika hospitali ya wilaya ya Kahama kwa ajili ya kupatiwa matibabu kwa sababu hali zao si nzuri sana, na mmoja wao kati ya hao 6 yeye amefariki dunia. Hivi sasa uongozi wa Wizara ya Nishati na Madini uko huko pamoja na uongozi wa wilaya na wachimbaji wadogo, ule umoja wao wako hapo kwa ajili ya kutafuta mwili wa huyo mmoja ambaye amebaki katika mgodi huo uliopo pale Nyangalata. Taarifa tutatoa baadaye. Na namna ambavyo wenyewe tulivyowatoa, wanasema wameishi kwa tabu kwa siku zote hizo. Nadhani kama mtahesabu kuanzia tarehe 5 mpaka jana, mtahesabu tarehe 5 Oktoba mpaka jana, walikuwa wanaishi kwa kula magome ya miti kwa sababu walikuwa wanakangua, walikuwa wana njaa, siku ni nyingi, walikuwa na njaa. Kwa hiyo wakawa hawana namna ya kuweza kupata chakula, namna ya kusikika waweze kusaidiwa. Kwa hiyo wakawa wanakula magome, na vile vile kukawa na maji ambayo yanadondoka dondoka. Kwa bahati mbaya au nzuri, waliweza kutoa zile helmet zao walizokuwa wamevaa, wakakinga maji yale na kuweza kugawana na kunywa. Na vile vile walishindwa vile vile kuendelea kupanda juu kwa sababu pale ilikuwa hamna namna ambavyo wangeweza kutoka. Na isitoshe zile tochi ambazo nadhani kwa wale mnaowafahamu wachimbaji wakiwa chini kule wanakuaje kwenye migodi, tochi zilishakwisha nguvu, zilikuwa hazifanyi kazi tena. Kwa hiyo wakashindwa. Kwa hiyo pale ndiko waliko stuck kama mita 100, kama mita 100 hivi kwenda chini. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumewapata wakiwa salama na majina yao ni kama yafuatavyo.